Naweza saidika, please help me. Because at this point I am so frustrated. Nimechoka, yani nimechoka kabisa. I ordered a Christmas tree from someone. Nikamwambia atume na Dreamline. From Wednesday mpaka leo nashinda nimeenda kwa ofisi zao. Ukienda wanapigia watu wa Nairobi, mara watu wa Nairobi wanasema iko Mombasa, watu wa Mombasa wanasema hawajui iko wapi. So niende kwa nani nisaidike? That's almost 10,000 inataka kupotea tu hivyo. Anybody mwenye anaweza kunisaidia na namba ya Dreamline ama kitu yoyote mnisaidie please. Hiyo kitu inafaa ikuwe imewekwa hapa hivi kitambo. I bought that thing because of my child. Nashinda nimedanganya mtoto kila siku. Kila siku nashinda nimedanganya mtoto. Tomorrow is 30th. Don't mind me crying because mimi nikiwa frustrated lazima nilie. That's the only way that is the only way I can express my pain. Because at this point Dreamline vitu zenye mnanifanyia hapana. Also those people mmeweka huko kwa hizo counter, it's like they are doing nothing. They are doing nothing. Wengine hata mkipigiwa simu hamshiki masimu, mnashinda mkiniambia parcel yangu mnanitafutia na hamunitafuti since Thursday. Today is when? Today is almost Sunday. Walai, I'm so frustrated. Nimetoka hapa Mbamburi mpaka nikaenda town. Niko hadi na receipt. What else do you want, you guys? Nataka nini ingine? Niko na mpaka receipt. Niko na mpaka receipt. Receipt imeandikwa tu hapo kabisa, Nairobi Bamburi. Mnashinda mmenizungusha. Kama mmenipotezea parcel yangu, si mniambie ama mnirefund pesa yangu. I am so tired. Mtu yote mwenye anajua mtu mkubwa wa Dreamline, I reach out to me because at this point mi nimechoka kufuatana na nyinyi, nimechoka kuja kwa ofisi zenu. I am so fucking tired. You might see this as petty, but a whole 8,000 shillings. A whole 8,000 shillings. A Christmas tree. December ndio inaingia, kitu yenye ilikuwa inafaa ikuwe imewekwa saa hizi, bado nafuatana nayo. Mnataka nini? Si munitafutie parcel yangu, munipe parcel yangu ama what is it? Please, mtu mwenye anajua venye naweza saidika, please akuje tu anisaidie because at this point mi sijui, nafikiria kwenda sasa nichukue OB because hivi vitu zenye mnanifanyia ni nini? Is it a crime for me to use your courier services? Is it a crime? Please, Dreamline, kama mtaona hii message yangu, please iwafikie. I need my parcel from leo jioni, kesho isipite kama sijapata parcel yangu because at this point mi siwezi ngojea tena. Nimengojea na nimekuwa, I've been so patient enough.